Ehe, niambie habari za msimu mwingine wa 2025 2026.
Hey. 2026 tunaanza vizuri.
Nini tutarajie mazuri wana Yanga kuwa?
Kwanza 2025 26 ni mfano kwanza itakuwa ni historia. Kwanza historia ya kwanza kwa usajili unaoona wewe huu hapa. Huu usajili unakwenda kucheza ligi kuu basi tu, lakini usajili huu wakati unaanza tu ile mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba mpaka kikosi kinakwenda kuenea. Nikawa najiuliza hivi usajili wa kina Mamadou Doumbia pamoja na akina Kua na kwenda kushiriki La Liga, Bundesliga ama Europa na kuja kuangalia ligi kuu Tanzania bara. Ila dhamira yetu, so macho yetu makubwa sana na nguvu zetu tumeelekeza sana ligi ya mabingwa. Tunataka msimu huu kombe libaki. Mtoto wa Mudi kwenye kombe la shirikisho alichezaga na nani Zanzibar kule finali kule, akaliacha kombe watu wanaondoka nalo pale. Safari hii kombe hili hatuachi, na ndio maana nimekwambia msimu huu tumesajili usajili wa kitisho, usajili wa kishindo. Kuna watu mpaka sasa hivi wanajikaza, lakini wanatetemeka, na ndio maana unaona baada ya kutoa timu nne kwenye ngao ya jamii ikaja timu mbili. Kuna timu asubuhi na mapema imeenda pale wapi pale bodi ya ligi kwenda kupeleka barua ya maombi kwamba naomba mechi sogezwe mbele, na bodi ya ligi imewakatalia. Maana nakumbuka bodi ya ligi tulichowafanya 2025 tuliwapeleka peleka ulimu kawatoka ile ngoma hatucheze wenyewe, mnakumbukumbu ile. Sasa ile tunashikisha adabu. Kwa hiyo safari anasema bebi mtu waliokuambia usajili wachezaji nani kakwambia ukote wachezaji? Bodi ya ligi anasema asogezi mchezo wowote, mechi iko pale pale. Kuna timu sasa hivi na haha. Kumbe tulichokuja kukibaini mtoto wa Mudi wakati anapiga piga kelele, kumbe alikuwa anategemea, maana zingekuwa timu nne, maana yeye alikuwa anakwenda kukutana na Singida, mimi nilikuwa nakwenda kukutana na Azam, ndio hivyo. Lakini sasa mtoto wa Mudi anakuja kutamaki timu nne ametoa, amebakiza timu mbili. Sasa anakuja kutamaki mikononi mwangu mara sita, aenda kadundwe. Mtoto wa Mudi kaomba barua ya kutaka kuna mechi sogezwe mbele, alafu maombi anayodai hayalete mantiki. Anakwambia ratiba ya ligi ya mabingwa imefinya. Kwani Yanga anashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa? Haya, mimi na yeye anaenda mbali nani anaenda karibu nani? Mimi naenda Angola kule, yeye anaenda hapa Msumbiji hapo kitoka Masasi tu ukitumbukia hapo nani upo Botswana. Sasa nani anaenda mbali? Mimi ndo naenda mbali. Alafu achana na hiyo, tukawapa option mbili watoto wa Mudi na bodi ya ligi, tukamwambiaje? Mechi sogezwe mbele. Kama wanaona ratiba inakaba, kuna matamasha yanaanza tarehe 12, tarehe 10 kwa tarehe 12, yeye tarehe 10, mimi tarehe 12. Sasa kama ratiba inakaba, toa hiyo mechi nani, hilo tamasha la watoto wa Mudi Day, toa wiki ya mwananchi, alafu tuweke ngao ya jamii kwenye hizi tarehe 10 na tarehe 12. Toa matamasha yote, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto wa Mudi Day, weka ngao ya jamii. Na hiyo pesa sichukui mimi, achukui yeye, achukui bodi ya ligi, tunapeleka kwa watoto yatima. Mtoto wa Mudi yule pale kakaa kimya. Huyu mtoto wa Mudi muoga, anaogopa kwenda kukandwa mara sita mfululizo. Na sisi slogan ya msimu huu ndio inaowaumiza, tunapiga kichwani. Unajua kwa nini tunapiga kichwani? Unajua kwa mtu ambaye mwenye akili zake na inatakiwa na adabu, kwa vipigo unavyomtembezea mara tano mfululizo, basi 2025 26 angenyamaza, lakini tunaona bado anapiga anakaa mdomo. Sasa tumekuja kubaini marehemu huyu bado ana hema. Sasa huyu sasa bora kupiga kichwani, maana hata nyoka mimi kwa Iringa kule nilimpiga mkiani ajafa, piga miguu kwenye tumbo ajafa, piga karibu na shingo ajafa, nilivyoshusha sonzo moja kwenye kichwa kafa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tukaona kule kubweka bweka kwake, kumbe kumdufua kulikuwa kumtoshelezi. Huyu ni kupiga kwenye kichwa. Ndio maana tarehe 16 tunaenda kupiga kwenye kichwa. Kaka, kwanza kwenye dabi waandishi habari toeni. Mimi sina dabi, naenda kucheza na kibonde wangu. Mechi ya mtoto wa Mudi atoki. Ndio maana mpaka sasa hivi ana haha hivi. Wako Misri kule wanaogelea tu kwenye madimbwi kule.
Hii jeuri ya tambo zote hii unaitoa wapi?
Naitoa kwanza. Unajua timu nzuri inaanzia kwa uongozi, si ndio bwana? Na hata nyumba bora msingi ni nyumba. Ukiangalia uongozi huu tangia uchukue madaraka wa GSM kupitia Engineer Hersi umekuwa ni tishio, na ndio maana hata engineer alipochukua fomu ile, kuna watu walikuwa wanaombea engineer apate ubunge, ili mradi kama akipata ubunge na uwaziri Yanga huko aache. Sasa alipomwona GSM kanani engineer kabaki, kuna watu wanalia. Kwa hiyo timu yetu sisi inaanza kwenye uongozi kwa vizuri. Ukija hata wachezaji wenyewe kwanza wanakuja kwa kuna, unajua katika usajili wa wachezaji kuna mchezaji anayependa klabu na kuna mchezaji anapata hela, lakini ukiangalia wachezaji wetu sisi wao wenyewe wanaipenda klabu. Labda nikutolee mfano mdogo Mzize. Msimu uliopita Wydad wale walikuwa wanamtaka Mzize, kwa hiari yake alikataa kwenda.
Msimu huu wa Tunisia walikuwa wanamtaka katikati hapa. Mzize mpaka unakumbuka mpaka watoto muda akapiga pushi sana swala lile. Wao Yanga analombaya mwache Mzize aondoke. Lakini nyinyi wenyewe mashahidi, Mzize yule mdogo wangu seka la kimataifa kutoka Iringa, kwa hiari yake hajashikiwa basola, hajashikiwa panga. Yule pale mwenyewe kabaki na mpaka kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kwani nyinyi, kwani mimi nikienda kule nifaidika si mimi? Sasa kwa nini mnaumia? Sasa anabaki Mzize anaumia watoto wa Mudi. Unaona shida inapokuja. Sasa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 16 kuna watu watatu wana maswali kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi wajiandae kuwajibu wachezaji wao. Mmoja Mzize anakwenda kuwauliza, kwa nini mlikuwa mnang'ang'ania niende? Kuna nini hapa kati? Wajiandae kumjibu. Kuna mwingine Balankonte. Wakati kombe la shirikisho linaendelea, Balankonte Fadlu alikuwa chaguo la kwanza, lakini walipomkosa wanakwamba alikuwa mhitaji Balankonte, walikuwa wanamhitaji yule mwingine nani, walomuita nani? Kante. Sasa Balankonte anakwambia na nani? Ana swali kwa watoto wa Mudi tarehe 16 waandae kumjibu. Kuna mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Mohamed Salah huyo. Unamjua Mohamed Salah? Shabalala huyo. Sasa Shabalala na mwenyewe hapa katikati wanakuwa wanamponda ponda sana. Wanakuambia si kazeeka. Sasa Shabalala anakuambia tarehe 16 nataka nikawauliza watoto wa Mudi, nimezeeka kama bado kijana? Baba kaa kijana, angalia tabasamu alipopokelewa na Pacome Town ule. Town. Yaani unaambia tabasamu ile anakwenda kumkanda mtu. Kwa yule Mohamed Salah anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, nimezeeka ama bado kijana? Kwa hiyo tarehe 16 ni maumivu kwa watoto wa Mudi.
Mimi ni kushukuru, lakini zungumza na mashabiki wa Yanga ambao bado wako majumbani, wajitokeze hapa kwenye viwanja vya Mbagala kuja kujumuika kwenye uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Kwanza kupitia rais wa wote Tanzania, waombe sana mje hapa Zake Mchamazi. Kumeshanoga, kumeshapendeza, jipigilie jezi ambayo ina mabango. Maana kuna mtu kazindua jezi, mimi sijawahi kuona jezi ya mpira ina mabango ya watu, majina ya watu. Watoto wa Mudi dela lao walolizindua juzi kule wapi kule? Wapi kule? Kule wapi kule? Nani kule Masaki? Limejaa mabango ya watu. Labda nikutajie majina ya wale watu waliokuwepo kwenye jezi. Jina la kwanza Bite, jina la pili Dida, jina la tatu Nambaruti, jina la nne Mudi, jina la tano Mo Foundation, jina la sita Baba. Watoto wa Mudi niwaambie waandishi habari, wameacha mpira sasa, wamekuwa mabamedi. Nenda kaangalie kwenye bega, wanauza bia sasa hivi. Kwa hiyo walienda Masaki kwenda kusomea nani kule, kozi ya kuzibua vizibo vya sasa. Kwa hiyo kwenda kuzindua kule vile vijezi vyao vile, kumbe walikwenda kusomea kazi ya kuzibua vizibo. Sasa wameacha mpira, sasa wamekuwa mabamedi. Kwa hiyo waambieni wale mabamedi, tarehe 16 si wanywaji tunataka kulewa lewa, tunataka. Kwa hiyo tarehe 16 tunakwenda kukutana sisi wanywaji na wale wahudumu wa baa na yule ambaruti, waambieni wawape na vimini wavae kabisa wapendeze, maana bamedi huvaa kimini. Baba wanatangaza bia, nenda kaangalia kwenye bega lao, wanatangaza Pilsner. Kwa hiyo wale wamekuwa wahudumu wa baa. Tarehe 15 tueleza kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe kaka.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie uzinduzi mwema.
Waambie watoto wa Mudi tunaenda kupiga kwenye kichwa afu tunaendelea kucelebrate. Sasa nauliza kichwa ni wapi hapa?
Asante sana.